Mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, Lengai Ole Sabaya amekamata noti bandia ambazo kama zingekuwa halali zingekuwa na thamani ya shilingi milioni 13. Katika tukio hilo lililotokea leo Oktoba 19 mwaka 2019, mkazi wa mji wa Bomang'ombe Richard Mtui amekamatwa kufuatia mtego uliowekwa na mkuu huyo wa wilaya kwa kutumia intelijensia yake mwenyewe. Baada ya kumkamata mtuhumiwa huyo, mkuu huyo wa wilaya alimpigia simu mkuu wa polisi wa wilaya ya Hai OCD Lwelwe Mpina na kumtaka afike eneo la tukio mara moja ili taratibu za kisheria ziweze kufuata mkondo wake.
Hapa nani, njoo hapa Africana, kunaitwa Africana. Africa Hotel.
Baya Sangoma mpya.
Hii hapa ya Sangoma.
Amwacha tu akae na yeye ni mchungaji.
Hii hapa Lake Oil, hii Lake Oil Shell hii upande wa pili hapa kuna hii baa mpya hapa. Wewe nani? Hii ni shilingi ngapi?
Ile inaitwa milioni 11.
Ni milioni ngapi? Ni hilo fungua na mfuko na nini? Mwacheni yule. Ni mwacheni, tulia tuone wewe. Mfuko na nini? Mfuko hamna kitu. Hauna kitu chochote. Simu yangu hapa.
Akizungumza eneo la tukio, mkuu huyo wa wilaya alimtaka OCD kuhakikisha anausaka mtandao huo unaoingiza fedha bandia katika wilaya yake na kusisitiza kuwa uhalifu kamwe hauwezi kushinda intelijensia ya vyombo vya serikali.
Kumekuwa na tatizo kubwa la fedha bandia kwenye wilaya ya Bomang'ombe, kwenye wilaya ya Hai, hasa hapa Bomang'ombe. Na tumepokea malalamiko kwa mara nyingi. Fedha zinazoingia zinaingizwa kwenye mawakala wa M-Pesa, wa Tigo Pesa na mawakala wengine. Kwa hiyo huu mtego umetufikisha kwa bwana huyu ambaye wiki iliyopita kwanza alitoa shilingi milioni 2 za bandia. Wanatoa shilingi, ukitoa milioni 1 bandia wakileta, wanapewa shilingi 250,000 halali halisi. Kwa hiyo leo walikuwa wameleta milioni kumi na milioni ngapi wameleta? Milioni 11 za bandia. Kwa hiyo hiyo milioni 11 na mategemeo yake ni kwamba kwenye kila milioni 1 wanatakiwa wapewe milioni shilingi 250,000. Kwa hiyo ndio huyu bwana alikuja kufanya biashara hapa na mtu ambaye sasa huyo ndo alifanya naye biashara ya kuja kumuuzia fedha hizo bandia, na amekuja na milioni 11 kama mnazoziona za bandia ziko hapa. Kwa hizo fedha ndo zinaingizwaga kwenye mawakala, watu wanapewa usiku, watu wananungunika, wanalalamika, hata watu wa baa hawa, wahudumu wa baa hawa, wafanya biashara. Kwa hiyo wanasema wana mtu ambaye wanajua anavyozitengenezea.
Subscribe MCL Digital.